BIESHINE TV. All you want.
Wasaa kufahamu kwa kina habari za kimichezo kanda nzima ya Ziwa tunazileta kwako, uchambuzi ulioshiba, kiashiria kitamu tayari kimegonga alama kwenye saa. Huu wasaa mzuri kabisa wa kuhabarika kwa kupata uchambuzi wa kina juu ya michezo mbalimbali duniani. Tunagusa Tanzania na nje ya mipaka yake. Karibu ndani ya 18.
Tusiangazie kuhusiana na kadi, tuende tukaangazie kwa timu ambazo zimefanikiwa kufanya nini?
Kufuzu katika hatua ya 16.
Kufuzu na timu ambazo zimeaga kwenye hii michuano.
Labda Mawazo tupite kidogo katika hatua hii ya awali ambayo inajulikana kama first stage. Baada ya kutamatika ni timu 8 ambazo zinakuwa zimefuzu moja kwa moja, yani kuanzia nafasi ya kwanza mpaka nafasi ya 8 ambao ni Liverpool, Barcelona, Arsenal, Inter Milan, Atletico Madrid, Bayer Leverkusen, Lille pamoja na Aston Villa. Sasa hawa wengine ambao wao watacheza playoff ni kuanzia nafasi ya 9 mpaka nafasi ya 24. Katika hilo watapita katika draw ambayo itachezeshwa kesho tarehe 31 usiku saa 1, ambapo kutakuwa na mapoti 4. Kila poti moja litakuwa na timu 4. Katika draw hiyo itapangwa kila wanne ambao watakuwa kwenye lile poti moja watacheza wao katika hilo hilo poti lao. Katika hizo zote timu 4 ili zipatikane timu 2 kwa kila poti. Hivyo kila poti litatoa timu 2 na kwa mapoti 4 jumla yatatoa timu 8 ambazo zitaungana na zile 8 ambazo zimefuzu moja kwa moja ili kukamilisha timu 16 ambazo zitacheza katika hatua hiyo. Poti ya kwanza litakuwa na timu za Monaco, Brest, PSG pamoja na Benfica. Ina maana Monaco huenda akacheza dhidi ya Brest, lakini pia PSG huenda akacheza dhidi ya Benfica. Lakini pia Benfica anaweza akacheza na Monaco au Monaco akacheza na nani? Na Brest. Lakini katika poti la pili litakuwa na vilabu vya Sporting CP, Club Brugge, Atalanta pamoja na Borussia Dortmund. Sasa kiama kipo kwa Manchester City.
Allah.
Hii wanasema kasongo
Mbona sawa, hamna shida.
Bana, kwenye poti la
Lakini hatujamwangazia kwa matokeo yake. Yeye alipata mabao 3-1. Anacheza na Club Brugge ya Ubelgiji.
ya Club Brugge ambao wao wapo katika poti la pili. Sasa kwenye poti la tatu Man City atakuwa na Celtic, atakuwa yeye Real Madrid pamoja na Bayern. Na ikumbuke Mawazo, wanatakiwa watoke wawili.
Wawili.
Uko na Bayern, uko na Real Madrid.
Wow.
Man City unamuona wapi?
Sawa. Man City wazidishe maombi.
Na poti la mwisho Mawazo litakuwa na timu za Feyenoord, Juventus, AC Milan pamoja na PSV. Hawa jamaa wamemtengeneza jana Liverpool, kwa hiyo wakapata nafasi ya kuingia kwenye hilo poti la tatu.
Safi kabisa.
Kwa hiyo hiyo ndivyo itakavyokuwa katika draw ya UEFA Champions League kuelekea katika hatua ya 16 bora Mawazo.
Lakini pia ni vyema kumtambua mtu ambaye alifanya vizuri zaidi na mtu ambaye alifanya vibaya zaidi. Mtu ambaye amefanya vizuri zaidi ni Liverpool pamoja na Barcelona.
Sawa sawa.
Liverpool yeye ndo akimaliza bila akipoteza mchezo mmoja, amepoteza mchezo mmoja, Barcelona kapoteza mchezo mmoja, Arsenal kapoteza mchezo mmoja, Inter Milan kapoteza mchezo mmoja.
Amepoteza mchezo wa mwisho.
Hizi ndio timu nne ambazo zimepoteza mchezo mmoja pekee. Na katika michezo minane, na Liverpool ndo akiwa kinara akijikusanyia alama 21 katika michezo minane.
Katika michezo 8.
Lakini kuna hawa ndo kasongo yeye. Young Boys hawa wao hawajapata, wana alama sifuri, alama sifuri ndio imesimama pekee.
Yaani hawajashinda mchezo na wala hawajatoa sare katika michezo 8 ambayo wamecheza.
Wanaungana na Slovan pia ambayo ni timu pia haikupata alama, ina alama sifuri kutoka Slovakia.